Katika hali hii ya dharura huwa kunatokea mabadiliko katika uzikaji, hata katika namna ya kuswalia, hata katika namna ya kukafini, hata katika namna ya kuosha maiti. Katika Uislamu kuna mambo manne ambayo ni ya lazima. Ni ya lazima maiti ya Kiislamu afanyiwe, kwa maana ya kuoshwa, kukafiniwa kwa maana ya kuvishwa ile sanda, kuswaliwa pamoja na kuzikwa. Lakini katika mazingira ya dharura angalau tupate ile aqallul ghusli, yani kuosha kwa uchache, kwamba hii maiti ipigwe maji hata kwa bomba, hata kwa umbali, ioshwe japo kwa uchache. Lakini pia katika kukafini pia hata kwa uchache ile kaifia ya kukafini, hata kwa nguo hizi ambazo manispaa wanazo au wale ambao wanaoshughulikia, hilo jambo lifanyike. Na hata kuswalia pia lazima aswaliwe. Kama haikuwezekana kuswaliwa pale kwa ukaribu, hata kwa mbali lazima aswaliwe. Lakini katika kuzika pia,
Nini kinafanyika kwa waumini wa Kiislamu katika kipindi hiki mtu akifa?
kinachofanyika sasa hivi, kuna baadhi ya maeneo haya hayazingatiwi, kwamba maiti yule haoshwi kwa uchache ule ambao tunautaka, kukafiniwa au kuswaliwa au kuzikwa. Angalau ile maiti tunataka ielekezwe kibla. Maiti ile ielekezwe kibla. Na bahati nzuri katika mkoa wangu wa Dar es Salaam tumeunda kamati sasa hivi kwa kushirikiana na ofisi ya mkuu wa mkoa. Kila halmashauri tumetoa watu 10, mashehe na maustadhi ambao watashirikiana na serikali husika kuhakikisha kwamba yale mambo manne kwa maiti ya Kiislamu yanafanywa angalau kwa uchache wake.
Ni nyakati zipi za kwenye dini ya Kiislamu inaruhusu mazishi kubadilika tofauti na inavyokuwa?
Ni hali ya dharura. Ikitokea hali ya dharura yoyote ile, kama hii mfano kwamba maiti anaweza ikawa ni sababu ya kuambukiza watu wengine walio wazima, yakitokea maradhi ya ambukizi kama haya, basi dharura hizo zinachukua nafasi yake. Hizo dharura zinachukua nafasi yake, na kwa maana kila kitu kitafanywa kwenye mazingira ya dharura, na yakifanyika hayo basi inakuwa ni kama vile mambo hayo imefanyika kwa ukamilifu wake.